Maji tupo na Doto Magari influencer. Bwana, tumekuja kukutana naye kupiga story mbili tatu kujua mengi zaidi kile ambacho kinaendelea mjini hivi sasa. Bwana Doto, mashavu yote kwako ndugu yangu.
Kwanza, cha kwanza sogezeni maiki zenu huko. Cha kwanza tumpeni pole Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa majanga aliyotokea huko, sawa?
Majanga ya Hanang.
Anani. Kwa hiyo kila Mtanzania anatakiwa tulisapoti hili jambo, si la mama peke yake. Yoyote aloguswa, si aloguswa, wote tumeguswa, tupeleke chochote pale cha kuombwa hakina idadi. Hata shilingi 1000, chochote ulichokuwa nacho tumsapotini mama. Sawa? Mama yuko bize. Mama si angalie huku, angalie huku, mama kazi zimemtinga, ndio maana tukoepo sisi. Sawa? Wenye muungano.
Ile tukio kidogo lilisikitisha watu wengi sana Doto.
Ni vibaya, kila mtu limeguswa ile tukio, sie kule hata kwetu linaweza likatokea muda wote. Kwa hiyo wote tumwangalieni mama anachokifanya, tumsapotini.
Na mji umekuachia peke yako, ndugu zako bwana wapo wengine wako China huko wanakula mambo mazuri.
Wewe wako wapi? Wako China.
Wako China.
Tayari mkataba wao ushaisha, kesho kutwa tu wanarudishwa kwa tabia zao, kwa sababu wameitwa wakatangaze masoko ya kampuni, wanaenda kutangaza masoko ya watu. Wale watu wanaoharibia masoko yao na ndio wale wale wanaokuja kutuma mizigo kwenye ile kampuni. Yaani wale kama vile hawajafanya chochote kwenye kampuni wangeondoka, sababu kampuni inajiendesha yenyewe. Na watu wanalalamika, watu wanatutukana sisi na mawigi yetu, wakati sisi watu wa hali ya chini ndio tunaojaza makontena, meli mpaka inaondoka inakuja huko, na sisi ndio tunapeleka mizigo kampuni hiyo. Kwa nini wanatutukana? Yaani tajiri nadhani ujumbe kaupata. Yaani wale wakirudi hawana kazi na hatakiwi.
Kwamba
Na Watanzania leo wanaandamana China kwa sababu yao.
ile shavu bora akupe wewe.
Silitaki shavu lote, mimi tayari na makampuni yangu ya betting huko. Ila wale masinichi hawatakiwi. Si kwangu mimi, dunia nzima hawatakiwi kwa mambo yao wanayofanya. Kwa nini unamkuta Mtanzania mwenzio kwenye masoko unaanza kuongea upumbavu? Wewe unajua mtu kalipa tiketi, kalipa hoteli, kafanya nini? Hata kama wigi ananunua 20,000 huko anauza milioni 2. Muache, kakaa hoteli kafanya nini? Kahangaika kata tiketi yake visa au kwa sababu wale wamepandishwa ndege. Yaani wale watu wana mind wakae wakijua. Yaani time wote wanapigika. Sawa?
Unataka kusema wameharibu machimbo ya watu.
Wameharibu machimbo ya watu. Nyie mmeenda kutangaza biashara za mizigo kwenye makampuni makubwa. Kwa nini mmeenda kuleta shobo kwenye makampuni ya watu madogo madogo, masoko? Mnahangaika kwenye masoko, unaanza kumnadi mtu sijui nini, mnataja paka bei. Hivi kitu kinakuingia akilini hicho? Kama yeye ndio mfanyabiashara umemsafirisha mtu wako, alafu mtu anakuja kuharibu soko lako, inakuwaje? Yaani wale kazi wanayo.
Mwijaku juzi amekuposti bwana ndugu yangu.
Achana naye mshamba anajipendekeza, hana contract. Sasa anajua kimposti Doto Magari dunia itajua kama wapo. Watu hawataki. Na huku wake zao watu wanaruka nao. Yule mmoja mke wake kashamwacha akamkimbia. Yule mapua mcheza kamari.
Nante.
Tayari mke wake kashamkimbia. Unaona juzi kaposti. Tayari kashazalilika, bado yule mwingine anajifanya digrii. Mke wake kila siku anaonekana huko maklabu huko.
Bwana Doto, Mwijaku anakukubali sana inaonekana.
Amkubali nani? Mimi naweza kukubali na mtu wa Kigoma mshamba hana contract, inabidi anitegemee mimi na yule mapua wake.
Kukuposti kwamba anakubali unachokifanya.
Wamzungumzie Doto ndo dunia iwaangalie, na watu washachoka.
Unataka kusema kwamba Baba Levo ameachika?
Unauliza, sijuzi kaanza kuposti maneno mafumbo hujui. He? Na rodi naye kondakta daladala tu mkewe kule. Fa mchezo ni?
Doto za ndani hizo, Doto za ndani hizo Doto.
We vipi wewe? Watu wako busy na mitikasi. Yes, huko kuleta umbea kwenye masoko ya watu huko. Ulichofanya kupelekwa kukifanya ukifanyi, bali unalopoka lopoka ovyo na mshamba mwenzie yule snitch. Wale watu wana mind wewe. Watu wana mind wewe. Sasa hata kama wanalopoka ovyo, lakini watu bado wanaenda kwenye kampuni wanatuma mizigo. Yaani wanaonyesha hii kampuni inajitegemea sio nyinyi.
Bado kuna gari tumekuona nayo hapa Doto.
Gari ya kifahari FG ile.
Mashine. Bwana tena watu watakawaione bwana ile gari watu watakawaione bwana.
Hii gari ya kifahari FG. Hii gari ya kifahari FG ni balaa. Hii gari ya kifahari FG hii hapa.
Doto hii mashine
Nauza milioni 150. Hii hapa FG nauza milioni 150 hii hapa.
milioni 150.
150. Hii gari hamna hata msanii yote anayo. Hii hapa FG. Hii hapa nauza milioni 150. FG nauza milioni 150.
Hii ndege ya chini.
Hizi namba zangu za msanii.
Ndege ya chini Doto.
Gari kilomita 0. Jamani FG nauza milioni 150 na anavunja vunja na gari yote, njoeni. Hii hapa gari ya kifahari. Kuza
Milioni 150.
50 na anavunja vunja na gari yote ya kifahari. Angalia milango yake kwanza ya kisasa. Unaona gari mpya, gari safi. Unaona kilomita 0 FG hiyo. Nauza milioni 150 na anavunja vunja na gari yote, njoo. Wachaga gari ya kuendea kula Pasaka kufungia mwaka hii hapa. Hii ndo FG, polini popote unaingia. Hata bibi mzazi mama yuko kijijini wapi unakwenda unashindana na mbuyu. Hii hapa FG. Hii ndio gari ya kuchukua sawa Chaga. Nikiona mtu kaja sio na nini mtanikuta msata na kurudisha. Hii hapa FG. Njoo uvunje na gari yote milioni 150 na vunja vunja na gari yote.
Doto milioni 150 utauza kweli kwa haraka hii?
Wewe umechanganyikiwa nini?
Milioni 50 nyingi sana.
Sasa mimi si familia mama Kizimkazi. Mimi familia mama Kizimkazi wewe. Watu watumishi wa umma wanakuja wananunua, mbona ya pesa ndogo? Mama akasema kila Mtanzania ajisikia anachotaka kukifanya. Wewe vipi?
Bei mbaya hiyo Doto.
Ndi bei mbaya sana, mama kamwaga hela. Hela zipo, makodi yanalipika, TRA hamna matatizo, kila mwananchi kapewa ajira na mama Kizimkazi.
Sasa kwa nini mtu ashindwe kununua?
Kwa nikupe muda gani gari itakuwa ishatoka hii?
Usiniambie muda gani, leo yenyewe tushapigwa simu kama sita, nimekataa milioni 130. Nataka 150, 140 mwisho. Mimi si kama wale waliokuwa kule China. Na wale kazi zao ndio zilikuwa za kukaa nyuma nyuma kwa wasanii migongoni kusikiliza ushuzi wao. Mimi influencer ya biashara. Mimi huwa natangaza gari ya milioni 200, 150. Ndio kazi zangu hizi, ndio mpaka nikajulikana.
Wewe usemi kama ya kwako hii.
Mimi siongopei jamii, maisha yangu yanajulikana. Kwa nini niongopee jamii wakati mimi bado? Wale wameenda kubebeshwa maboksi ndio wanaongopea jamii, wanaenda kutangaza bidhaa za watu, masoko ya watu. Wewe huyo mtu unamsema anauza wigi sijui nini, na ndio huyo anaenda kutuma mizigo kwenye kampuni yako ulioajiliwa. Sasa wale wana akili wale?
Wewe umeharibu machimbo ya watu.
Wanaharibu machimbo ya watu. Alafu bahati nzuri sasa wale wateja hawana shida. Sawa? Wanaenda kampuni ile wanatuma mizigo kama kawaida. Yaani wanaonyesha kama nyie hata mtete mdomo, sisi bado tunatuma mizigo kwenye hii kampuni, nyie hamtusaidii chochote, kampuni yenyewe inajiendesha. Sawa? Yaani wale waje, yani tajiri sanuka, tajiri wale watu wanaharibu masoko, sanuka, warudishe.
Kwa
Warudishe.
Aliowapeleka amekula hasara.
Ajala hasara. Sema wale ndio watajiweka hasara wenyewe. Tajiri kapeleka tu kama kutangaza mradi wapate riziki, kwa sababu njaa zao ndo zimewatuma. Sababu ile kampuni yenyewe inajiendesha. Kampuni iko tangu zama zile, kabla hata Kinga hajakuja kutoka Sinimbi, ile kampuni ipo.
Hamna nguvu ya Mwijaku na Babalevo pale.
Hakuna nguvu gani sasa? Hivi kampuni dunia nzima ile kampuni ipo. Ujerumani, Marekani, wapi? Hapa Tanzania ndio wana makampuni kibao, magorofa na wapa watu ajira. Sasa wale wanasaidia nini?
Wana hype kampuni.
Wana hype nini? Hawana contact yote zidi ya umbea tu, wameenda kuzalilika kule.
Jinsi wanavyosafirisha mizigo ya Tanzania.
Wanasafirisha mizigo wao. Dereva mwingine, meli nyingine, wao wanasafirisha nini?
Bwana, watu wanasema safari yao imelipa sana na wanaweza wakarudi muda.
Haijalipa chochote, safari yao imewatia hasara na ndio imewekea uadui. Yaani katika safari zao zote hii ndio ya mwisho iliyowekea uadui mkubwa duniani ulimwenguni kwa Watanzania wenzao. Huwezi kwenda kuharibu masoko. Hata mtu ukimkuta anauza penseli yake, anauza peni, sio kaja kuchukua sio madude ya kukogea. Sawa, muache, usitaje bei. Wewe ndio umekuwa nani? Wewe umekuwa mjumbe au umekuwa diwani China kule? Kuna Watanzania wako tangu miaka hiyo, wana miaka karibuni 50, wanaendesha masoko yao taratibu, hawana maneno maneno. Leo wenyewe mmekuja juzi visikolo kwinyo tu kwa tiketi za kubebwa na wanaume wenzenu.
Hebu tuambie Doto, ungeenda wewe pale ungefanya kitu gani ambacho tofauti?
Nafuata kazi niliyofuata. Kesho kutwa mimi naingia China. Kesho kutwa suni tu naingia China.
We.
Sawa? Suni tu naingia China, naenda kufanya kazi zangu za accessories za vifaa vya magari.
Exclusive hiyo.
Waje sasa waniharibie mimi masoko yangu uone. Sawa, kesho kutwa tu suni niko China. Naenda kufuata biashara yangu ya accessories, biashara za magari, mataya magari, matairi nini, malimu, sawa? Nitakutana nao kule mimi. Oya, kule ndo nitawazalisha, nitawatoa nishai, watajifungia hotelini.
Unaenda kuwafundisha namna ya kutangaza biashara.
Siwafundishi, nitawafukuza kama mbwa. Hivi si unanielewa Doto Magari Forest? Nitakimbiza kama mbwa. China nzima nitaungana na Tanzania wenzangu, nitakimbiza wale. Wewe utaniambia.
Jeshi la mtu mmoja.
Oya, mimi suni tu niko China. Sikwambieni lini. Hata leo unaweza kushangaa naondoka. Lakini wale naomba Mungu niwakute. Oya, nitakimbiza kama mbwa China nzima, tutaandamana wale watakimbiza kituo cha polisi China. Wewe ngoja uone.